Serikali ya Italia imekubali kutoa euro milioni 2 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 5 kwa serikali ya Tanzania ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kufanya mazungumzo na balozi wa Italia hapa nchini, mazungumzo ambayo yamefanyika jijini Dar es Salaam, Balozi Roberto Mengoni, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Mheshimiwa Musa Zungu, amesema fedha hizo ilibidi zitolewe tangu mwaka 2016, lakini kutokana na mabadiliko ya uongozi zilichelewa.
Mkataba huu, makubaliano hayo yanahusu mambo mengi, masuala ya nishati mbadala, masuala ya kuhifadhi vyanzo vya maji, masuala ya kulinda fukwe zetu za bahari na masuala ya taka ngumu kuzibadilisha kuwa nishati na kuhakikisha taka ngumu zinahifadhiwa.
Kwa upande wake, Balozi Mengoni amesema mabadiliko ya tabia ya nchi yameonekana kuathiri maeneo mengi duniani na wataendelea kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizi mbili ili kujenga jamii yenye ustawi mzuri.
Are working together in order to make this year the turning point
Nchi hizi mbili tunafanya kazi kwa pamoja, ikiwemo kufanya maamuzi mbalimbali ya ushirikiano wa pamoja, na tuseme hapana juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kulinda vyanzo mbalimbali vya mazingira na kudhibiti majanga yanayoweza kuepukika kwa nia ya dhati kupitia ushirikiano wa serikali zetu.
joint common all countries climate change, of the planet, of the whole